Shalom, shalom watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Na leo nataka nikufundishe kwamba ukiona ndoto hizi sita, jua nyota yako imezimwa na majanga yanaanza kukufata. Watu wengi hapa duniani, system ya maisha yetu haiendani na zile baraka ambazo Mungu alishaahidi. Kusoma kitabu cha Mathayo sura ya 2 mstari wa 9 mpaka 12, Yesu inaonyesha kwamba nyota yake ya mashariki ilivyong'ara, watu wa dunia, mamajusi na wasoma nyota walimpelekea uvumba, manemane, tunu na dhahabu. Lakini pia ukisoma Isaya 60 anakwambia vivyo hivyo, inuka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Lakini ukisoma kitabu cha Mathayo sura ya 5 mstari wa 16 anakwambia vivyo hivyo nuru yenu iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema na wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Na pale pale sura ya 5 inaonyesha kwamba wewe ni chumvi ya dunia, chumvi ya ulimwengu. Lakini anasema chumvi ikishaharibika itatiwa nini mpaka ukolewe? Lakini pia akasema hivi kwamba wewe ni taa, inabidi ukae juu ya kiwango. Lakini ukikaa juu ndani ya pishi au chini ya meza au ndani ya kitu kikikufunika, utaweza kuonekana kweli? Kwa hiyo kuna watu hapa duniani leo hawaonekani na kama hawaishi, si kusema waliumbika wasio watu wakuu, kwa sababu ahadi ya Mungu, kila mwanadamu lazima awe mtu mkuu, awe nyota, kama inavyosema Kumbukumbu la Torati 28:1 mpaka 14, inavyosema Mwanzo sura ya kwanza 26 mpaka 28, inavyosema kitabu cha Mwanzo sura ya 28:15 na Mwanzo sura ya 12 mstari wa 2 na wa 3 na Mwanzo 26 mstari wa 13. Kwa leo nataka nikwambie, unapoona haya, nataka nikupe na tiba itakayoweza kukusaidia ili uweze kutokana na changamoto ya adui anayeiba nyota yako, anayechezea maisha yako na anayefunga maisha yako. Kitu cha kwanza, unapoota utambi unazima, au mshumaa unazima, au kibatari kinazima, au chemuli inazima, au barubu inazima, mara ghafla giza linaingia. Rafiki yangu, ukiona hivyo jua adui amezima system ya maisha yako. Lakini pia chunguza, je, ni matendo yako? Kama ni matendo yasiyompendeza Mungu, maana Mungu anasema nitakuzima kama kibatari, nitakuzima kama chemuli, kama mshumaa, utazima, utaanza kutoa moshi. Maisha ya wanadamu wengi kwa sababu ya kuwa chukizo mbele ya Bwana, maisha ya watu wengi hapa duniani kwa sababu ya kutosamehe, maisha ya wanadamu wengi hapa duniani kwa sababu ya kuwaombea mabaya maadui. Leo tumekoka hukumu yetu wenyewe. Maana maandiko anasema, ukisoma kitabu cha Mathayo 7:1 inasema usihukumu usije ukahukumiwa. Lakini Mathayo 5:44 inakwambia wapende na kuwaombea maadui, maana utapata thawabu na kuwa mkamilifu mbele ya Mungu. Leo badilika ili utambi wako uanze kuwaka, chemli yako, barubu yako ianze kuwaka. Ina maana nuru yako ianze kuwaka, kama inavyosema kitabu cha Yohana 1 sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 5 kwamba ndani ya neno kuna nuru, ndani ya nuru kuna uzima, na ule uzima na nuru yang'ara gizani. Lakini ndoto ya pili, ukiota unapita katika moto. Maandiko yanasema kwamba utapita katika moto hautokuunguza. Lakini Mungu anaweza kupitisha kwenye jaribu, kama unatenda mema utashinda. Lakini ukiona unapita kwenye moto, ina maana unapita kwenye kipindi cha majaribu. Sasa itategemea maisha yako yakoje. Kama ni maisha masafi utaweza kupita, utashinda. Lakini kama ni maisha machafu, ndugu yangu, utaangamia, utafilisika, ndoa itavunjika, kila kitu chako kitaanza kuharibika. Kupita kwenye moto ina maana ni kupita kwenye majaribu, kupita kwenye majanga, kupita kwenye vifungo, kupita kwenye giza, kupita kwenye laana, kupita kwenye majaribu na vifungo. Lakini ndoto ya tatu, ukiota unapita katika maji mengi. Maana maandiko yanasema kwamba ujapopita utapita katika maji mengi, maji hayatokugharikisha. Utapita kwenye maji mengi. Yesu aliweza kuyashinda mawimbi ya bahari na kutuliza dhoruba kwa Kwa sababu alikuwa ni mtakatifu na ana nguvu za Mungu. Lakini hebu ona wanafunzi wake, kwa sababu walikuwa na upungufu wa imani, waliweza kuogopa na maji yakaanza kuwazamisha. Lakini Yesu aliweza kutembea juu ya maji, lakini alivyomwambia Petro, pita juu ya maji, akiwa na imani na ile nguvu ya Mungu aliweza kupita. Alipoona shaka alianza kuzama. Kuna wewe kwenye maisha unapokuwa na hofu, ni dhambi kama dhambi nyingine, ni kama dhambi ya ubakaji, ni kama dhambi ya uzinzi, ni kama dhambi ya uchawi, ni kama dhambi ya kutosamehe. Kwa leo tengeneza ujasiri, usiogope kitu chochote hapa duniani. Lakini kitu cha nne, ukiona magari, farasi au jeshi la askari linakushambulia. Maisha ya wanadamu wengi hapa duniani tunapambana na tunashindwa. Sasa inategemea walipokushambulia uliweza kuwashinda. Kama uliwashinda umeokoka, una nguvu ya Mungu. Lakini kama walikushinda, ina maana hapo hauna nguvu ya Mungu, adui amechukua nafasi kwenye maisha yako. Kumbuka hapa duniani, kusoma kitabu cha Yeremia 1:19 nakwambia watashindana, hawatoshinda. Sio kusema maadui hawatokuja kwenye maisha yako, watakuja, lakini unaposimama kwenye upande wa Yesu Kristo, adui hawezi akavuka, lazima angamie. Lakini ukisoma kitabu cha Isaya 54:17 anakwambia kila silaha itakayofanyika juu yako haitofanikiwa. Ukiona wamekushinda, wamefanikisha, ina maana Mungu hayuko upande wako. Ukiona umewashinda wale wapanda farasi na wajeshi, ina maana hapo Mungu yuko upande wako. Ndio maana ukisoma kitabu cha Kutoka 23:23 anakwambia nitakuagizia malaika wangu watangulie mbele yako ili wakufikishe mbele ya Mwamori, Muhiti, Myebusi na Mkanaani, nao watakatiliwa mbali. Kumbuka hao ni maadui. Mungu anaagiza malaika wakusaidie. Lakini pia ukisoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28:7 anakwambia watakuja kwa njia moja, watatoka kwa njia saba. Ukiona umewashinda, wewe uko vizuri kiroho. Ukiona wamekushinda, rafiki yangu, anza kuongeza spidi ya kiroho na kuacha dhambi mara moja. Ndoto ya tano, ukiota mbweha au mbuni wanakukimbilia au wanakukimbiza, wanataka kukuangamiza. Maisha ya watu wengi hapa duniani, kumbuka maandiko yanasema hao mbweha au hao mbuni, ina maana waliweza kuwashambulia, kuwavamia watu na kuanza kuwaharibu. Lakini leo ukianza kusimama, ina maana hakuna mbweha, hakuna mbuni atakayeweza kuleta giza. Kumbuka kihalisia, mbweha au mbuni ni viumbe ambavyo vimetengenezwa kama roho za mauaji, kama roho za uchoyo, kama roho za uharibifu, kama roho za kuja kukuangamiza na kukutenga na uwepo wa Mungu. Unachotakiwa mtu wa Mungu unayenisikiliza, usimame ili adui asiwe na nafasi. Ukiona umewashinda na umewaangamiza, hapo umefanikiwa. Lakini ukiona umewakimbia na ghafla ndoto haijaisha, unatoka ndotoni na bado anakukimbiza, rafiki yangu, bado maisha yako yako hatarini. Lakini ukiona uliwashinda wakaangamia ukawaua, jua hapo malaika wa Bwana amekushindia na hapo uko vizuri kiroho. Lakini ndoto ya sita, ukiona upo jangwani, sehemu kavu ambapo hakuna maji, hakuna chakula, hakuna kitu chochote, ina maana Mungu anakuonesha utapita kwenye kipindi kigumu cha majaribu. Ndio maana wana wa Israeli wakiwa wanatoka Misri baada ya utumwa wa miaka 400 waliweza kupita jangwani kwa miaka 40 wakiwa wanaongozwa na Musa, mwisho wa mwisho na Joshua na Kalebu. Ndio maana nataka leo nikwambie mtu wa Mungu unayenisikiliza, maisha yako je, yanapita kwenye jangwa? Maisha yako yanashambuliwa na mbweha na viumbe vibaya na wachawi, waganga, washirikina? Je, maisha yako unavamiwa na magari ya vita, waganga, watu wa giza, washirikina? Je, maisha yako yanapita kwenye moto, majaribu, au utambi wa maisha yako umezimika? Yaani ina maana nuru ya maisha yako haing'ai tena. Rafiki yangu, leo anza kutengeneza maisha masafi. Kumbuka Nebukadreza aliambiwa na Daniel, Nebukadreza, usiposikiliza sauti ya Mungu utaenda kuishi mwituni na utaanza kula majani ya mwituni kama wanyama wengine. Alivyokataa kuisikiliza sauti ya Bwana alikuja kuangamia, lakini baadaye alipojirudi aliokolewa. Leo anza kutubu kwa kutumia Zaburi ya 51, kwa kutumia Zaburi ya 103. Anza leo kuomba rehema, samehe wote waliokosea, acha kuwahukumu watu. Anza kutengeneza mazingira ya kumkaribisha Roho Mtakatifu na kutomchukiza. Maisha yoyote yasiyofaa Labda una wivu, labda una kinyongo, labda husamei, labda unaishi maisha machafu ya zinaa, ya dhambi, ya mambo mabaya, ya wizi, ujambazi.